Born in Gusii Highlands, raised in Mukuru kwa Njenga. Admin the Teacher is my name. Hello, hello guys. Welcome to my YouTube channel. Let's laugh, learn and motivate each other. Stories kibao, zisipokubamba tu blame gava. Remember to subscribe, like, comment, then share to your friends. Welcome. Nikiwa class 2 nilikuwa nataka kukuwa veterinary doctor. Nikakaa nikijua mi ni veterinary doctor. Actually nikiwa nikiulizwa, "What do you want to become when you grow up?" I say a vet. So I grew up knowing I'm a veterinary doctor. Kukakaa nikaona vile naogopa wanyama, siwezi kuwa vet. Nikachange. Nikifika 4 kasema vile nakuanga serious nitakuwa judge. Nilikuwa najua judge ni watu serious juu ya ile vioja mahakamani tulikuwa tuna watch. So ikaenda for a period na nilikuwa najua ukichekesha watu mimi siwezi cheka, so lazima ni judge. Si hata nyinyi mnaona mimi ni judge, hatucheki kwa hiyo kesi. Kasonga nikasonga, nikiingia high school nikaanza kuambia watu mimi ni psychologist. So akiniuliza kitu namwambia, nasema na ni ukweli, namwambia si unaona mimi ni psychologist. Lakini nashangaa hadi wale walikuwa wanakubali mimi ni psychologist na tuko darasa moja, kwani nilisomea wapi? So turudi nyuma mahali tulifaa kuanzia class 6. Niliandika composition nikapata 31 out of 40. Watu wakasema nimekopi, teacher akasema turudie ingine kwa darasa. Nikaandika and I got the same marks. So teacher akaniambia I have the potential ya writing. Nilikuwa napenda writing sana up to date, so kazi ni kuandika, doing some scripting, naandika andika. Nikafika tukiwa high school nilikuwa naandika some news kwa darasa, wanasoma, wanacheka, inawabamba. But sasa kitabu yangu ilipotea time ya strike. Watu walikuja wakachoma shule, kitabu ikaenda missing, sijui kwenye ilienda. So nilikuwa nasoma gazeti, kuna jina ilikuwa hapo, nilikuwa najiita jina ya editor fulani. So mimi nikitoka high school nilikuwa nishajua hizi subject zingine zinaweza kaa na huko mimi na editing, journalism here I come. After high school nilifanya computer packages nikamaliza, nikaingia driving. Wale mko na magari itabidi mnipe nisukume sukume kabla nipate yangu. So kuna mama best ya mama alikuja home akamletea form ya kuingia college. So ilikuwa na course yenye nilikuwa nataka yenye ni journalism. Kachukua nikaenda college admission. Kufika director akaniambia hiyo shule they do not offer journalism. Mimi sikutaka kuchoka, nikaingia nikafanya yenye ilikuwa ina offer, so walikuwa na offer accounting, nikachukua accounting. So mom yeye home anajua ninafanya journalism, lakini mimi ninafanya accounting. Na nilimwambia hazina classes za mchana, ni classes za jioni pekee. So nilikuwa natoka home saa 8 ndio nifike shule niingie classes za jioni 5. Nikasoma, ikafika mahali kuna mzee aliamua kukaribisha mzae Nairobi, kamdanganya anani offer job. So mzae akaingia box akaniambia nitaenda. Na hiyo siku yenye ananiambia niende job ndio siku inafaa kufanya exam yangu ya account.